Inawezekana rasmi anguko la Young Africans limeanza. Inawezekana Young Africans ile ambayo tuliiona, Young Africans ile ambayo ilikuwa inatamanisha, Young Africans ambayo ilikuwa inaogopesha mtu yote ambaye alikuwa anaenda kucheza naye, Young Africans ambayo ilikuwa inacheza mpira wa kasi, mpira ambayo nguvu ilikuwa ni mwanzo wa game mpaka mwisho wa game, Young Africans ambayo ilikuwa hutamani kabisa kukutana nayo. Inawezekana Young Africans ile tumeipoteza, na hivi sasa tunaelekea kwenye zama mpya za Young Africans. Young Africans ambayo imebadilika kwenye kiuchezaji, Young Africans ambayo imebadilika kwenye mbinu, jinsi ambavyo timu inacheza ndani ya uwanja, Young Africans ambayo ndani ya dakika 90 haidominate tena mchezo, Young Africans ambayo inamuacha mpinzani anacheza vile anavyopenda, kuanzia kwenye game ya kirafiki ambayo tuliiona ya Bonanza kule Rwanda, kuanzia kwenye game za kimataifa ambayo alizicheza dhidi ya Wiliete, kwenye game za ligi ambazo amecheza, kwenye game ambayo ameicheza dhidi ya Silver Strikers, game ambayo amepoteza kwa goli 1-0. Ni kama grafu ya Yanga imetoka juu alafu inaenda chini. Sasa ni rasmi kwamba Young Africans imepoteza ule utawala wake kwenye ndani ya kiwanja ndani ya dakika 90. Tuamini kwamba Yanga ndo tumeipoteza rasmi, na sasa tuanze kuamini katika Yanga mpya, Yanga ambayo tulikuwa hatujaizoea, Yanga ambayo sasa unaenda kucheza nayo hujui nani anaenda kufanya nini, inabaki ile issue ya individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Je, inawezekana pia swala la kocha limeiathiri Young Africans kwa namna fulani? Hatujui, lakini kwa inavyoonekana hivi sasa, ile Yanga ambayo tulikuwa tunaisema, Yanga ambayo ilikuwa inapiga pasi za haraka sana, hivi sasa ile Yanga hatuna tena. Yanga ina struggle, Yanga inateseka, Yanga inahangaika kufanya vizuri, Yanga inahangaika kutengeneza nafasi za kufunga magoli, Yanga inataka kwenda mbele, lakini namna inavyoenda mbele sio kama tulivyozoea. Mpinzani ukienda kucheza na Young Africans unaogopa, unasema leo naenda kukutana na Young Africans, mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ni ngumu sana kuzuia, mechi itakuwa ni ngumu kuwakaba Young Africans, itakuwa ni ngumu kuwadhuru Young Africans. Ile Yanga hatuna tena, ile Yanga imepotea, ile Yanga hatunayo. Inawezekana hili ni anguko la Young Africans, inawezekana ile Yanga ambayo tuliizoea ndo hatuna tena. Inawezekana misimu minne mfululizo ya kuwa katika kiwango cha ubora kabisa imepotea, ndo mwisho wa msimu ule, lazima timu irudi chini ianze upya. Inawezekana Yanga ile ambayo tulizoea misimu minne ndo hatuna tena, inaanza Yanga nyingine. Je, hichi ni kipindi kipya cha Young Africans ambayo sio Young Africans ile ambayo tulizoea sisi, Young Africans ambayo ilikuwa ni exciting, Young Africans ambayo ilikuwa ukienda kucheza naye hujui unaenda kumkaba nani, kwa sababu kila mtu alikuwa ni electric, kila mtu alikuwa yupo on fire. Hivi sasa Young Africans, Pacome, ukimwangalia Pacome anacheza mwenyewe as an individual, ukiangalia Momo Doumbia, ukimwangalia Maxi Nzengeli, ukimwangalia mechi mfululizo karibu mechi 3-4 tunamsema Diarra, Diarra, Diarra ndo man of the match, Diarra ndo anayeokoa timu. Inawezekana ile Yanga ambayo tuliizoea, Yanga ambayo ilikuwa inatisha, Yanga ambayo ilikuwa inamuogopesha mpinzani kwenda kucheza naye, inawezekana ile Yanga tumeipoteza, na hivi sasa tunaingia kwenye kipindi kipya cha Yanga ambayo ina struggle, Yanga ambayo inapata shida kuyapata matokeo, Yanga ambayo ndani ya uwanja haidominate tena kama ambavyo tulikuwa tumeizoea sisi ile Young Africans. Je, hili ndio rasmi anguko la Young Africans? Inawezekana wananchi walikuwa sahihi kupita maelezo. Hivi sasa Young Africans grafu yake inateremka kwa kasi mno. Timu yao grafu ambayo walianza nayo, grafu ya misimu minne mfululizo, grafu ambayo ilikuwa inawapa furaha, timu ambayo ilikuwa inawafanya wananchi wanatembea kifua mbele, timu ambayo ilikuwa inawafanya wananchi wafurahi, waweze kusimama kidedea, kuongea chochote wanachokitaka kuhusu timu yao popote ambapo wanakitaka, wakati wowote wanaojisikia, waweze kufanya kila wanachokitaka kuhusu timu yao. Inawezekana ile Young Africans imepotea. Hivi sasa Young Africans graph yake inateremka kwa kasi mno. Ukiangalia namna timu ilivyoanza kucheza msimu huu, game ya kwanza kule Rwanda ilienda kucheza kirafiki, tuliamini kwamba timu ilikuwa haijatimia, wachezaji wengi walikuwa hawapo of course. Kwa hiyo tulitegemea kwamba wachezaji wakija wakiongezeka kwenye timu wale ambao hawakuwepo, basi timu itafanya vizuri. Kwa bahati mbaya, isivyo bahati, wakaja wakacheza games, lakini ukiangalia hata game ambao walicheza ya mtani, ya ngao ya jamii, walicheza kwa kustruggle. Djigui Diarra aka step up ile siku, akaokoa, aka save the day, akaisaidia timu yao kupata matokeo pamoja na Pacome Zouzoua. Diarra alifanya saves nyingi za maana siku ile. Inawezekana matokeo ambayo aliyapata kwenye game ya mtani yaliwafanya waanze kujisahau. Kuna watu ambao of course walisema kwamba timu yetu ilipofikia haipo kama tulivyoizoea, timu yetu ina changamoto, kocha kuna namna tumuelewi.
Walianza kusema mapema. Inawezekana wananchi wanaijua sana timu yao, ndio maana walianza kusema vile. Lakini kwa wengine baada ya ile game inawezekana walisahau kabisa kwamba timu yao ina changamoto za kiuchezaji. Inawezekana walisahau kabisa kwamba timu yao kuna changamoto za kiufundi ambazo zinaikumba kwa wakati huu na zinatakiwa zifanyiwe kazi kwa haraka mno ili timu yao iweze kurudi kwenye ubora wa hali ya juu. Wakajikuta kwamba wanaendelea kutembea taratibu. Wakaenda kucheza game za kimataifa, wakashinda kwa aggregate ya goli 5. Inawezekana zile goli 5 pia ziliwafanya wakaona okay, timu yetu inarudi kwenye hali yake. Lakini kwa bahati mbaya wakaja wakacheza game za ligi ambazo zimewafanya waone kabisa kwamba timu yao ndio inapotea jumla, kwa sababu ukiangalia namna walivyoenda kucheza, especially game ya mwisho ya Mbeya City, iliwafanya wananchi hamu yao na imani kuhusu timu yao na utulivu kuhusu kocha anavyofundisha timu yao, mbinu zinazoonekana uwanjani, namna timu inavyoenda kutafuta matokeo, wakaanza kupata wasiwasi. Ule wasiwasi ambao walikuwa nao kwenye bonanza siku ya Mwananchi, wasiwasi ambao walikuwa nao kwenye game ya dabi dhidi ya Simba, ule wasiwasi ukaongezeka maradufu. Wakaja in front wakisema kwamba kocha mbinu zake zina changamoto, kocha hatumuelewi, kocha hili kocha lile. Kwenye international break watu wengi wakaamini kwamba basi marekebisho yatafanyika ndani ya timu, lakini kwa isivyo bahati timu iliendelea vile vile, viongozi hawakuweza kufanya vile ambavyo mashabiki wao walipenda. Naamini viongozi wanajua kwamba wanatakiwa kufanya kitu fulani, lakini kwa wakati ule hawakuweza kufanya. Wakatoa taarifa kwamba timu itaendelea vile vile, timu itaendelea kuwa na kocha yule yule, lakini wakaongeza mtu pale, wakamuongeza kocha mwingine msaidizi kuja kuongeza mbinu za kiufundi ndani ya timu. Lakini sivyo bahati, wameenda kucheza game ambayo ni muhimu mno, game ambayo ni crucial kwenye msimu, game ambayo inaweza kuamua hatima yenu ya msimu kwenye level ya kimataifa. Wameenda kucheza game ambayo wamepoteza dhidi ya Silver Strikers. Hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo hivi sasa timu inapitia. Ukiangalia timu ilivyocheza, timu ilivyopambana uwanjani, kuna tofauti kubwa sana na Yanga ambayo tumeizoea. Wananchi wameenda kupoteza game ugenini. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba hii game Yanga anaweza anaenda kushinda, hajasafiri umbali mrefu, hajapata changamoto yoyote ya kiusafiri, amevuka tu boda upande wa pili ameenda kucheza. Lakini isivyo bahati wameenda kupoteza game ambayo ni ya muhimu sana. Tunaamini kwenye leg 2 Yanga bado ana uwezo wa kurudi. Yanga bado ana uwezo wa kufanya chochote ndani ya Benjamin Mkapa. Lakini vipo vitu vingi sana ambavyo vinaashiria matatizo ndani ya klabu. Vinaashiria matatizo ndani ya klabu kiuchezaji. Kwa hiyo na kiufundi, namna ambavyo timu inaziendea hizi games. Kwa sababu kwenye game, baada ya game ya Mbeya City tukaenda kwenye international break, tukajua okay, timu ikirudi kutakuwa na mabadiliko fulani fulani. Lakini kiasi fulani ukiangalia timu ilivyocheza leo, ilivyocheza dhidi ya Silver Strikers, kipindi cha kwanza of course kulikuwa na level fulani ya satisfaction kwamba okay, timu inafanya vizuri, timu inatoka chini, timu inaenda kwenye eneo la kushambulia, inaenda kutengeneza nafasi. Lakini sasa matumizi ya nafasi ndio yakawa changamoto. Nafasi ambayo alikuwa anacheza Andy Boyeli, ameenda amepata nafasi kadhaa, hajaweza kuzitumia. Kila mtu akawa positive. Comment zote zikawa zinaenda kwa Boyeli kipindi cha half time kwamba huyu Boyeli kwa nini hivi, huyu Boyeli kwa nini vile, mbona anashindwa kutumia nafasi, timu haitumii nafasi. Comment zikawa hizo. Lakini baada ya kipindi cha pili comment zimebadilika tena. Kwa maana ya kwamba timu sasa imetoka kwenye kile ambacho tulikiona kipindi cha kwanza kwamba kilikuwa ni kitu kizuri, kilikuwa ni kitu positive, imebadilika, imerudi kule ambako watu wengi walikuwa watamani irudi. Still kocha anafanya sabu ambazo hizi sabu hazijaleta matokeo positive ambayo tuliyategemea ndani ya mechi. Amefanya sabu, lakini hata sabu zilizoingia bado pressure ya game ikawa imeshaanza kuwa kubwa. Kwa bahati mbaya Yanga imeshindwa kurudisha lile goli. Wamepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers. Game ambayo ni ya muhimu sana, game ambayo inaamua msimu. Ikitokea Yanga akashindwa kufanya comeback kwenye hii game, kwa sababu jamaa wanajiamini, kwenye interview yao wanasema kwamba wanaamini wanakuja kushinda mpaka Dar es Salaam. Hiyo ni level ya juu sana ya kujiamini. Kwa sababu gani? Wanaona ndani ya timu ambayo wanashindana nayo, wakienda mbinu kwa mbinu, mtu kwa mtu, 11 versus 11 pale ndani ya uwanja kwenye pitch, kuna changamoto ambayo wanaweza wakaitumia. Ndio maana wanajiamini kwamba wanaweza kuja kushinda mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana Young Africans, najua viongozi wao wanajua nini ambacho mashabiki wao wanakitaka na wanaweza wakakifanya ili mashabiki wao wakipate. Lakini hivi sasa timu graph yake, sisi tulivyokuwa tumeizoea Young Africans ilikuwa ni timu ambayo imetoka juu, ina maintain, inaendelea hapo hapo. Lakini hivi sasa Young Africans ilitoka juu, inashuka na kiasi fulani, kile kiwango ambacho tulikuwa tunakitegemea tukione, kile kiwango hatukioni tena. Kwa hiyo tunaamini kwamba Young Africans inawezekana wakafanikiwa kuvuka hatua hii kwenda hatua ya makundi kwa sababu wanaweza kufanya comeback. That's fine. Tunaamini kwamba Young Africans wanaweza kufanya comeback. Kwa Mkapa ni pagumu. Ukija kucheza kama timu yoyote ya Afrika ikija kucheza pale inajua inakuja kucheza game ngumu. Wanaweza kufanya comeback. Lakini sasa nini kitafuata baada ya comeback? Hatua ya makundi, unapokutana na watu ambao ni wagumu, watu ambao kwenye poti la CAF wako pale juu ndo ya kwanza, timu ambazo Zitakwenda kucheza hatua ya makundi, sio timu za kawaida, ni timu ambazo zinakuja kushindana. Je, ni Young Africans hii hii inavyoenda hivi hivi ndio itakavyoenda kushindana hatua za makundi? Je, itatoboa? Jibu ni hapana, kwa sababu kwenye hatua ya makundi ni mechi ambazo zinakuwa za kimkakati sana. Unataka kupata alama zako 9 nyumbani, upate alama 1 au 2 ugenini ili uweze kusonga hatua inayofuata. Lakini kwa namna Yanga inavyocheza hivi sasa, ukiangalia hata namna game walivyocheza kwenye game yao ya round ya awali ya mtoano dhidi ya Wiliete. Of course, sio walicheza, lakini bado kwa kuna vitu ambavyo unaviona kwamba okay, hawa Wiliete wamekosa nafasi, hawajatulia. Timu bado ina changamoto. So tunaamini kwamba wananchi wanajua timu yao wanavyotakiwa kuwa. Wanaelewa nini wanachokitaka ndani ya timu. Viongozi wanaona na watafanyia kazi hichi ambacho kimetokea siku ya leo. Of course, graph ya timu badala ya kwenda juu inakwenda chini. Hizo ni changamoto. Ni hatari kutoka kwenye difference ya goli 5 kwenye mechi moja ya kimataifa, ambayo kwenye mechi mbili Yanga walipata magoli 3 ugenini, wakaja kupata magoli 2 nyumbani, mpaka kufika kwenye kufungwa mechi ya kwanza ya ugenini. Hiyo ni difference kubwa sana. Ni hatua ambayo ni negative, ambayo timu yoyote ambayo inashindana hasa hasa kwenye level ya kimataifa haitakiwi kuifanya. Tunategemea Yanga improve kutoka ilipokuwa kwenda mbele, sio irudi nyuma. Inawezekana mashabiki wanaijua timu yao kuliko ambavyo watu wengine wote ndani ya Yanga wanaifahamu timu yao, kwa sababu ukiangalia namna mashabiki walivyokuwa wanapush swala la kocha ndani ya Young Africans kwa wakati ule wa international break, walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kusema kwamba kocha ana changamoto, namna timu inavyocheza sio namna ambayo Yanga wao wameizoea. Inawezekana wananchi ni watu ambao wanaielewa timu yao kuliko namna ambavyo tunaweza tukaimagine. Wananchi walalamika sana kuhusu timu yao kwamba timu yao haichezi vizuri, timu yao inashuka kiwango kila siku, timu yao haiendi mbele, badala yake inarudi nyuma. Ndani ya dakika 15 za kwanza, Young Africans na Silver Strikers walikuwa wanacheza kama timu ambazo zinawezana, timu ambazo zina uwezo unaokaribiana. Lakini baadaye game ikaanza kubadilika, ikawa inaweza kwenda upande mmoja inarudi upande mwingine. Lakini ndani ya dakika 15 za kwanza Young Africans walionyesha uwezo na Silver Strikers pia walionyesha uwezo, uwezo wa kupambana kwenye 1v1, uwezo wa kupambana kwenye matukio ya mmoja dhidi ya mmoja. Lakini tulianza kuona move nyingi zikianza kutokea kwenye eneo la Silver Strikers kwenda kwenye eneo la Young Africans. Kwa kiasi fulani, baada ya dakika 15 za kwanza, Silver Strikers wakaanza kuonyesha uwezo wao binafsi, wakaanza kufanya vitu vizuri, wakaanza kupiga passes kuanzia kwenye eneo la katikati kwenda eneo la kushambulia la Young Africans. Wakaanza kuonyesha uwezo mkubwa dhidi ya Young Africans. Pale tofauti kwenye game ikaanza kuonekana. Young Africans wakaanza kurudi chini, Silver Strikers wakaanza kufanya vitu ambavyo vinaanza kuitishia game ya Young Africans. Young Africans wakapata faulu nzuri nje ya box, faulu ambayo hawakuweza kuitumia vile ambavyo ilitakiwa kutumika, faulu ambayo ilipigwa na Pacome Zouzoua, lakini akamtupia kipa, kipa ambaye ni MVP wa ligi kuu ya Malawi ndani ya msimu uliopita, kipa ambaye ni MVP, kipa MVP akaichukua ile faulu na story ya faulu ikawa imeishia hapo. Kitu cha muhimu, Yanga wakashindwa kutumia nafasi. Muda mfupi baadaye Young Africans wakajikuta ndani ya pressure kubwa sana. Ndani ya dakika 27, 25 Young Africans wakajikuta wameingia kwenye pressure, wakapigwa pressure na Silver Strikers, pressure ambayo Yanga waliweza kuiabsorb na Silver Strikers wakaweza kupata goli. Lakini baadaye tukaanza kuona Young Africans ambayo imeanza kulazimisha kupita pembeni. Young Africans ambayo ikawa imebadilisha mkakati wake, ikawa haipiti tena katikati ya uwanja, wakawa wanalazimisha kupita pembeni. Zilipigwa sana pasi pembeni ya uwanja. Max Nzengeli pamoja na Mo Doumbia wakijaribu kutengeneza nafasi channels pembeni ya uwanja, wakijaribu kuifungua ngome ya Silver Strikers, wakijaribu kupiga pasi za pembeni, penetration passes kwenda pembeni mwa uwanja, then kuzirudisha ndani, wakipitia pia kwa kutumia fullbacks wao Israel Mwenda pamoja na Shadrack Boka Isaka, wakijaribu kutengeneza nafasi kutoka pembeni mwa uwanja. Lakini kuna muda Andy Boyeli alipata nafasi, yeye pamoja na Pacome Zouzoua wakachanganyana kwenda ku attempt ndani ya eneo la box, ndani ya 18, ndani ya hadi 18 za box, wakashindwa nani anaenda kupiga shuti, wakalazimika kugongana wao kwa wao na mali ikapotea. Ilikuwa ni nafasi nzuri ya Young Africans kwenda kuandika bao au at least kwenda kuandika shuti ambalo linaeleweka mbele ya lango la Silver Strikers, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Baadaye Andy Boyeli akapata nafasi nzuri, nafasi ambayo to me ilikuwa ni 50-50. Ilikuwa ni nafasi ya goli lakini sio nafasi ya goli pia. So ilikuwa ni chance ambayo Andy Boyeli angeweza kupata nafasi ya kupiga, angepiga vizuri, lakini shuti alilopiga Andy Boyeli alikuweza kuwa na matunda yote ndani ya kwenye mechi ile ambayo Young Africans ya kuweza kuwapa matunda ya uongozi Young Africans. Andy Boyeli akapoteza nafasi, ilikuwa ni nafasi adhimu sana kwa Young Africans kwenda kufanya kitu.
Of course kuna watu ambao wana claim kwamba kama ungekuwa kuna VAR kwenye ile nafasi basi Young Africans wangekuwa wamepata penalty. Ya, unaweza ukaelewa kwa sababu kulikuwa kuna contact kidogo upande kwenye mguu wa kushoto, lakini kwenye mguu wa kulia ambao Andy Boyeli alikuwa anaenda kuutumia kupiga mpira hakuwa na contact. Inawezekana influence ya mguu wa kushoto wa yule beki ulimfanya Andy Boyeli akaenda kujikuta ameshindwa kupiga ule mpira vizuri, akapiga shuti ambalo kwa kawaida hakuna striker anaweza akapenda kupiga shuti kama lile, hasa hasa akiwa ndani ya 18. Muda mfupi baadaye Young Africans wakapata goli ambalo liliitwa kuwa ni goli la offside. Bonge moja la goli lilichezwa pasi nzuri kutokea pembeni upande wa kushoto mwa uwanja, upande wa kushoto mwa Young Africans. Chadrack Boka Isaka akiwa kwenye movement akakamatwa kwenye mtego wa kuotea na kuwanyima Young Africans uwezekano wa kuandika goli la kuongoza. Lakini Young Africans tayari walikuwa wamekwisha kuandika goli ambalo pengine lingeweza kubadilisha uelekeo mzima wa mchezo. So Young Africans wanashindwa kupata nafasi ya kupata goli la kuongoza ambapo ingeweza kuwasaidia. Of course goli alifunga Pacome, lakini goli ambalo lilikuwa turned over na kwamba ilikuwa ni offside na game on. Fast forward, baada ya dakika ya 70, dakika mara tatu mfululizo, kuanzia dakika ya 70 mpaka dakika ya 76, Young Africans wamefanya makosa matatu ya ulinzi. Makosa matatu ya kiulinzi Young Africans waliyafanya ndani ya dakika 8 ndani ya dakika 6, kuanzia dakika ya 70 mpaka dakika ya 76. Young Africans walifanya kosa la kwanza la defense, wakafanya kosa la pili la defense, na kosa la tatu la defense ambalo lilifanya dakika ya 76 likaenda likawadhibu Young Africans. Young Africans walienda kushambulia, move ikaisha, kipa wao akachukua mpira, hesabu pasi, pasi ya kwanza, pasi ya pili, pasi ya tatu, pasi ya nne, Silver Strikers wanaandika goli. Yanga wameshindwa kuzuia move kutoka kwenye goli la Silver Strikers mpaka Silver Strikers wampata goli. Zimpigwa pasi nne, Young Africans wakashindwa kuzuia goli, wakashindwa kufanya defensive strategy yoyote, hakuwa na defensive plan nzuri ya kuzuia goli. Silver Strikers wanapata goli, goli ambalo Young Africans hawajagusa mpira toka Silver Strikers wametoka kwenye goli lao mpaka Silver Strikers wamefika kwenye goli la Yanga na kuweza kufunga goli. That is very bad. Huwezi, yani timu kama Young Africans sio timu ya kushindwa kugusa mpira kuanzia golini kwa mpinzani mpaka wanakuja kufungwa. That's not Young Africans. Hii sio Young Africans ambayo tunaijua. Young Africans wameshindwa kugusa mpira umetoka kwa kipa mpaka wamekuja kufungwa. Pasi nne, pasi nne, pasi nne Young Africans wamefungwa. Hii ni hatari sana kwa Young Africans. Zikafanyika sabu, Prince Dube, Celestine Ecua, lakini hizi sabu zilizofanyika kuna watu wanaamini kwamba hizi sabu ndo zimeenda kubadilisha game, zikafanya game ikawa ya ajabu kabisa. Young Africans wako nyuma, sabu zimefanyika, lakini kwa kiasi kikubwa sabu zilizofanyika hazikuweza kuwalipa wananchi. Sabu zimefanyika lakini hazijaweza kuleta matunda ambayo yalitegemewa. Sabu hazijaweza kuleta matunda, sabu hazijaweza kurudisha goli. Celestine Ecua ana kasi mno, anakimbia kweli, anakimbia kwenye channels, lakini amekimbia, amefika mpaka juu, lakini hakuna hata mchezaji mmoja aliyekuwa naye. Inawezekana wachezaji wenzake hawakuwa naye kwenye ukurasa mmoja kwamba tunafanya movement ya haraka kutokea eneo la chini. Celestine Ecua amekimbia na mpira mpaka mabeki wameuchukua kwenye zoni ya mwisho kabisa ya kwenda kushambulia Young Africans. Inawezekana kweli kuna namna international break imewakost Young Africans au imewatengenezea kitu, lakini kiuhalisia sidhani kama wanaweza wakalaumu international break. Of course timu imefanya mazoezi muda wote huu, wameongezewa na tactician mwingine, lakini bado Young Africans haijaweza kufanya vizuri. Yanga inataka kufanya marekebisho kwenye highlights, basi tumeweza kukuletea hayo kwenye game ambayo Yanga wamecheza hii leo. Hizo ndo key moments. Of course kuna vitu vingi, lakini kwa haraka haraka nimekudabulia hivyo vichache. Wako watu ambao wanaamini kwamba Andy Boyeli kwenye hii nafasi angetakiwa apate penalty. Wako watu ambao wanaamini kama ungekuwa kuna VAR kwenye hii nafasi basi Andy Boyeli angeweza kuwa awarded a penalty, penalty ambayo ingeweza kuwafanya Young Africans wakapata uongozi wa mapema kabisa kwenye ile game. Lakini kwa bahati mbaya hakukuwa na VAR uwanjani. Andy Boyeli amefanyiwa contact kutoka upande wa kushoto, lakini hajaweza kupatiwa faida, hajaweza kupata foul. Ukiangalia hata wachambuzi wa Azam TV wakati wa half time walichambua kwamba Ramadhani Mbwaduke alisema kwamba hii nafasi kungekuwa kuna VAR, kama yeye angekuwa ni referee basi angeweka penalty, lakini kwa bahati mbaya Young Africans hawakuweza kupata penalty. Game imeisha, Young Africans hawajapata penalty, wamepoteza game, wamefunga goli ambalo la offside. Mambo mengi mazuri ambayo yametokea kwenye game yamefunikwa na kitu kimoja, goli la bwana mdogo Andulu Yosefe limeweza kuiharibu kabisa Young Africans kwenye game ambayo kulikuwa kuna vitu vingi of course vya kuokota kwamba Yanga yetu imeimprove pale, imeimprove pale, imeimprove pale, lakini kutokana na kitu ambacho kimetokea, goli la Andulu Yosefe limewafanya Young Africans wakasahau kila kitu, mashabiki wa Yanga wakasahau kila kitu. Kuna mashabiki wengine walikuwa wanasema bora tumefungwa ili huyu kocha atuondokee. Kuna mashabiki wanaamini kwamba ni bora kabisa timu imefungwa, lakini naamini hawaamini kama ni bora timu itolewe kuelekea kwenye hatua ya makundi.